Uzinduzi wa chama cha TNA uliashiria Kenyatta kujitenga kabisa na chama cha KANU. Lakini kujitenga huko kumeibua mtafaruk, huku katibu mkuu wa KANU Nick Salat na wanakamati wa baraza kuu la KANU wakidai kuwa Kenyatta kupitia kwa mweka hazina wa KANU Dr. Abdi Ali na mpanga ratiba JB Muturi wamehamisha kiharamu shilingi milioni 6.5 kutoka kwa akaunti ya KANU na kuweka fedha hizo kwenye akaunti ya kampuni ya mawakili Hassan Nabule.
We have written a letter to the Kenya Anti-Corruption, Kenya Ethics and Anti-Corruption to pursue, because this is the second time that KANU is being, money is being wired from our accounts.
JB Muturi na Dr. Ali na benki ya Cooperative hawawezi kufanya walioyafanya ambayo ni kinyume cha sheria kama hakuna protection ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Akijibu madai hayo, JB Muturi anasema kuwa ni kweli kampuni hiyo ililipa fedha hizo, lakini ilikuwa ni kutokana na kesi iliyowasilishwa mahakamani na mpangaji mmoja mjini Nakuru ambaye alifurushwa kutoka kwenye nyumba zilizomilikiwa na KANU na mahakama kuamuru alipwe shilingi milioni 19. Shilingi milioni 6.5 zililipwa mwaka 2001 kama awamu ya kwanza kufuatia agizo hilo la mahakama. Kando na masuala ya fedha, rangi hii ya chama cha TNA ambayo ni nyekundu sawia na ile iliyoko kwenye bendera ya KANU imeleta mgogoro, KANU kikidai kuwa TNA imeiba rangi yake.
Huwezi kumwacha mwanamke alafu muibie marinda yake kwenda kumvalisha mwanamke mwingine. Atuachie rinda letu ambalo ni rangi nyekundu, atafute rinda lake kama ni rangi ya bluu, hayo mengine amalizie.
Chama cha TNA kinasema kuwa rangi nyekundu haimilikiwi na yeyote. Aidha, KANU inadai kuwa afisi zake zinalengwa kuuzwa na hata wamefurushwa kutoka kwenye makao makuu mjini Nairobi ilhali hawana deni.
We only have a week to stay in these premises.
Inaonekana kana kwamba ndio mwanzo wa malumbano kati ya jogoo na njiwa. Je, malumbano haya yataishia wapi? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.